Bado ni marathon kwa sababu mchezo unaofuata tunakutana tena na Yanga huyu. Unajua mpaka sasa hivi Yanga ametuacha point 7, sio ametuacha point 4. Katuacha point 7. Na ukizingatia,
Kwa nini point 7 na kati tayari leo Azam amepoteza?
nisikilize, Yanga katuacha pointi 7. Simba kaachwa na Yanga pointi 7. Na mchezo unaofuata ni Simba na Yanga. Kwa hiyo kusema tayari kwamba tumeangusha pointi 3 au tumepata pointi 3, hapana, mpaka tutakapokutana naye tukimfunga.
Yeah.
Ushaelewa? Tunaweza kusema kwamba Yanga kaangusha pointi 3, lakini mpaka sasa hivi msimamo different ya pointi za Simba na Yanga ni 7, au mimi sielewi? Si niko sahihi? Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu unakutana na Yanga aliyejeruhiwa na inakuwa ni dabi. Kwa hiyo kama Simba akimfunga Yanga alafu akamalizia na kiporo chake akashinda, ndio tukasema kwamba Yanga amemwacha Simba kwa pointi 1, lakini this time bado Simba anahitaji kumfunga Yanga.
Kwa hili jeraha sasa alilopata Young Africans, unautazama vipi mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba?
Yanga kila mechi kwao ni fainali. Ushanielewa? Hata leo Azam jamani ana timu. Azam amesajili vizuri sana. Azam ana wachezaji wenye maamuzi, ana quality ya wachezaji, analipa vizuri mishahara. Ana wachezaji vijana, ukiangalia leo vijana ndio wameamua mechi. Ukimwangalia Sila, ukimwangalia Feitoto, Feitoto mwenyewe kwa anatamani kulipiza kisasi, moyo wake umepoa. Nadhani leo ameonyesha ugali na sukari umefanya kazi, ndio? Kwa hiyo nadhani kwamba mechi ijayo ni Yanga na Simba. Huwezi kusema kwamba Yanga amedondosha ubingwa mpaka watakapokutana tena. Utakuwa ni mchezo mgumu, aliyejiandaa vizuri tena ndio anayeshinda. Nitoe tu neno moja. Jamani, hizi timu za Kariakoo, hakuna timu isiye deserve kufungwa. Wananchi, kila timu inafungwa. Ushaelewa? Sio kwamba kwa sababu ni Yanga ndio haina haki ya kufungwa au kwa sababu ni Simba haina haki ya kufungwa. Kila timu inafungwa. Nadhani leo mmeona Yanga kafungwa, lakini hamna zozote imani za kishirikina. Haujaona mshabiki ameingia uwanjani, hujaona mtu yoyote ameleta imani za kishirikina. Ina maana ni nini? Kila timu ina haki ya kufungwa.
Labda kufungwa.
Kwa hiyo kuna timu ambazo zinashinda kwa sababu watu wanaingia uwanjani.
Muona mechi yetu ya mwisho Azam Complex, mashabiki wameingia uwanjani kutoa suilizi, si kutoa vinini. Jamani, sikilize,
Oya, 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 imecheza Yanga na Azam, usihitaji Simba.
kila timu ina deserve ya kufanyaje?
Oya.
Ya kufungwa.
Kitu kama hicho bana.
Ushaelewa?
Imecheza Yanga na Azam.
Asante.
Haya, poa poa.
Hiyo.
Naweza nikaongezea.
Bro, kila mtu ana nafasi